Kufuatia hotuba ya rais wa Kenya kwa taifa William Ruto kuhusu hali ya taifa Alhamisi, Wakenya wamekasirishwa na kusema kuwa imeshindwa kuonyesha jinsi ya kutatua gharama ya maisha ambayo imeongezeka zaidi nchini. Baadhi ya viongozi wa Africa wako nchini Saudi Arabia kuhudhuria mkutano wa viongozi wa Saudi na Africa. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ni Ijumaa. Jina langu ni Mary Mgawe. Baadaye kidogo tutakuwa naye Sunday Shomari kwa ajili ya taarifa za michezo. Hivi sasa tunaanza na taarifa huko Kenya. Kufuatia hotuba ya rais wa Kenya kwa taifa William Ruto kuhusu hali ya taifa, Wakenya wamekasirishwa na kusema kuwa imeshindwa kuonyesha jinsi ya kutatua gharama ya maisha ambayo imeongezeka zaidi nchini, licha ya kwamba rais alieleza kumekuwepo na hali ngumu, akimlaumu rais aliyopita Uhuru Kenyatta kwa matumizi mabaya ambayo amepelekea nchi kutumbukia katika deni kubwa. Zainab Saidi, mwandishi wetu yuko Nairobi, hapa anatueleza.
Nilitarajia kama atapunguza maisha kidogo, wananchi tukae maisha mzuri.
Ni maoni ya baadhi ya wenyeji wa jiji kuu Nairobi wanaodai hotuba ya Rais William Ruto hapo jana kwa taifa ilikosa kutoa mwelekeo hitajika. Walizungumza na VOA wakionekana kutoridhishwa na hotuba hiyo, wakidai rais alifumbia jicho ongezeko la gharama ya maisha.
Hakuongelea hiyo, hakuongelea venye atashusha bei ya mafuta, bei ya bidhaa.
Hakuweza kuelezea Wakenya vile ama namna gani atakavyopunguza cost of living ya Wakenya. Kwa mfano, tulikuwa tunatarajia ataongelelea kuhusu bei ya mafuta ambayo hakuweza kuongelelea. Na hivyo kama Wakenya tunataka kujua ni mikakati gani ameweka kupunguza hali ya maisha.
Kuu katika hotuba ya Rais Ruto hapo jana ni tangazo alilotoa kuwa taifa hilo liko tayari kufanya malipo ya dola milioni 300 kati ya deni la shilingi dola bilioni 2 la Eurobond mwezi ujao. Aidha, katika hotuba yake hapo jana katika bunge, Rais Ruto alionekana kumnyoshea kidole cha lawama mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kwa kulitumbukiza taifa hilo kwenye madeni.
But as a country, we had been living large and way beyond our means.
Kama taifa tumekuwa tukiishi nje ya uwezo wetu, na wakati umewadia wa sisi kuondoka katika matumizi mabaya ya fedha, ikiwemo kuondoa baadhi ya ruzuku ambazo zilipelekea sisi kutumbukia katika shimo la deni lisiloweza kuepukika.
The time has come, therefore, to retire the false comforts and illusionary benefits of wasteful expenditure and counterproductive subsidies on consumption by which we dug ourselves deeper into the hole of avoidable debt.
Edgar Githua ni mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi.
Ni vizuri Kenya iweze kulipa madeni, na rais hataki kuwa kiongozi ambaye tutamkumbuka kama ambaye alipeleka Kenya akatuingisha katika vitabu mbaya vya World Bank na IMF kuwa hatuwezi chukua mikopo. Kwa hivyo ndio maana unaona ana juhudi, anafanya juhudi juu chini.
Githua aidha anasema Rais Ruto ana kibarua kigumu kuhakikisha gharama ya maisha nchini Kenya haitopanda kiasi cha kuwa mzigo kwa Wakenya.
Serikali jaribu kutafuta mbinu ya kulipa haya madeni, ilhali pia inajaribu kuangalia maisha ya mwananchi wa kawaida, ili kama ni ushuru, kama pesa ambazo zinalipa madeni zitatoka kwenye ushuru, tujaribu pia kuangalia tutoze watu ushuru, ilhali tuwawachie nguvu za kuamka kwenda kufanya kazi ili ushuru wa kesho upatikane.
Naam, ni baadhi tu ya maoni ya wenyeji wa jiji la Nairobi ambao wanahisi hotuba hiyo ya rais kwa taifa hapo jana ilikosa kutoa mwelekeo kwa mambo ambayo yanakumba wao kama wenyeji wa taifa hili, ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.
Tuelekee Saudi Arabia ambapo baadhi ya viongozi wa Africa wako nchini Saudi Arabia kuhudhuria mkutano wa viongozi wa Saudi Arabia na Africa. Mkutano huo wa kwanza wa Saudi Arabia na Africa unalenga kuimarisha uratibu wa kisiasa, kuzungumzia vitisho vya usalama vya kieneo, kuhamasisha mageuzi ya uchumi kupitia tafiti na maendeleo ya ndani ya masuluhisho ya nishati, pamoja na kuboresha ushirikiano wa uwekezaji. Mfuko wa maendeleo wa Saudi Arabia unatia saini mikataba yenye thamani ya dola bilioni 2 na nchi za Africa. Waziri wa fedha wa Saudi Arabia Mohamed Al Jadan alisema hayo Alhamisi katika mkutano huo wa uchumi unaofanyika mjini Riyadh. Waziri wa uwekezaji wa Saudi Arabia Khalid Ad Falih baadaye alisema katika mkutano huo kwamba mfuko huo wenye fedha kiasi cha dola bilioni 700 kwa ajili ya uwekezaji wa umma utaleta mabadiliko ya uwekezaji Africa. Waziri wa nishati wa Saudi Arabia Mwanamfalme Abdulaziz bin Salman pia ametia saini mikataba ya awali na nchi za Africa ikiwemo Nigeria, Senegal, Chad na Ethiopia katika masuala ya ushirikiano wa nishati.
I have to say that Africa has been, will continue to be part of our social fabric.
Ni lazima niseme kwamba Africa imekuwa na itaendelea kuwa sehemu ya mfumo wetu wa kijamii.
There are so many communities from all over the Africa, nations, different types, different traits.
Kuna jamii nyingi sana kutoka mataifa tofauti ya Africa, aina tofauti, tabia tofauti.
They've been part of this kingdom.
Wamekuwa sehemu ya ufalme huu. Idadi kubwa ya watu hao walikuwa kizazi cha tano, kizazi cha nne, kizazi cha tatu, na kama nilivyosema, tunajua tamaduni, tunajua hata lugha, tunajua chakula, tunajua tabia, na tulishikamana kwa sababu walikuwa wajumbe wa Africa.
Population, a big chunk of them have been fifth generation, fourth generation, third generation. We are, as I said, we know the culture, we know even the language, we know the food, we know the habits, the traits.
Umoja wa Mataifa unaelezea mafuriko yamewabandua maelfu ya watu makwao nchini Somalia pamoja na mataifa mengine ya Afrika Mashariki kufuatia kipindi cha ukame cha kihistoria kilichotokea mara moja karne. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, takriban watu milioni 1.6 nchini Somalia huenda wakaathiriwa na mvua kubwa za msimu ambao pia zimechochewa na matukio mawili ya kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, mvua za El Nino na Dipol kwenye bahari ya Hindi, kulingana na taarifa ya Alhamisi kutoka ofisi ya UN inayoratibu masuala ya kibinadamu OCHA. Mafuriko hayo yalifuatiwa na mvua kubwa zilizoanza mapema mwezi uliopita tayari yameua takriban watu 29 na kuwalazimisha wengine zaidi ya 300,000 kuhama makwao nchini Somalia, huku miji na vijiji vikisombwa na maji. Kambi za watu wasiokuwa na makazi kutokana na uasi wa Kiislamu pamoja na ukame mbaya katika kipindi cha miongo minne pia amekumbwa na mafuriko na kusababisha watu kukimbia kwa mara ya pili, mashirika ya misaada yameeleza. Wimbi kubwa la watu waliokoseshwa makazi, ongezeko la mahitaji ya kibinadamu pamoja na uharibifu wa mali huenda vikaendelea kushuhudiwa kulingana na OCHA. Takriban hekari milioni 1.5 zimeharibiwa na mafuriko hayo. Na katika habari nyingine, mkuu wa bunge la nchini Madagascar ametoa wito wa kusimamishwa uchaguzi mkuu wa urais wiki ijayo baada ya kuwepo wiki kadhaa za mikutano ya kupinga. Christine Razanamahasoa anayeongoza kundi la upatanishi ili kutoka kwenye mzozo wa kisiasa ambao umedumu kwa wiki kadhaa, amesema hali ya sasa katika nchi hiyo haikuruhusu uchaguzi huru na wenye uhakika kufanyika Novemba 16.
Manaja ihany koa ny fenitra iraisam-pirenena.
Utaratibu wa uchaguzi lazima ufuate sheria za kimataifa. Hili sio swala kwa sasa katika uchaguzi ambao tunajaribu kuandaa Novemba 16. Tunatoa wito kwa utaratibu wa uchaguzi kuahirishwa.
Novambra 2023.
Taifa hilo la kisiwa kwenye bahari ya Hindi limetikiswa na mvutano baina ya Rais Andry Rajoelina anayegombea tena katika uchaguzi na viongozi wengi wa upinzani. Wagombea 11 kati ya 13 wa upinzani wameongoza katika maandamano ya karibu kila siku ambayo hayaruhusiwi huko Antananarivo kwa zaidi ya mwezi mmoja, wakipinga kile wanachokiita mapinduzi na yanayompendelea kiongozi aliyoko madarakani. Naendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuelekee katika taarifa yetu nyingine ambayo nayo imegonga kichwa cha habari. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekiambia kituo cha utangazaji cha Fox News Alhamisi kwamba Israel haina nia ya kuiteka, kuikalia au kutawala Gaza. Kiongozi huyo wa Israel pia hana nia ya sitisho la mapigano na kundi la wanamgambo la Hamas, ikimaanisha kujisalimisha, amesema. Mapema wiki hii kiongozi huyo wa Israel atakuwa kiongozi wa usalama wa Gaza, ingawa hakutoa maelezo kuhusu itakuwaje. Alhamisi, Netanyahu alikiambia kituo cha Fox kwamba kikosi cha kuaminika kinapaswa kuwekwa Gaza ili kuzuia vitisho vya wanamgambo kama vile mashambulizi ya Hamas nchini Israel. Wakati huo huo, Alhamisi White House ilisema itaanza kutekeleza saa 4 za kusitisha operesheni zake za kupambana na Hamas kaskazini mwa Gaza. Tangazo hilo lilitolewa na msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa John Kirby. Limekuja wakati vikosi vya Israel vinapambana na wanamgambo wa Hamas huko Gaza City na Wapalestina wengi wanakimbia eneo hilo. Sitisho litatoa nafasi kwa Wapalestina kutoroka kwa kutumia njia mbili za misaada ya kibinadamu na kuashiria uingiaji mkubwa wa kupunguza idadi ya vita, Kirby alisema. Tugeukie taarifa nyingine, nako ni nchini Tanzania ambako wasichana wanahamasishwa kujiunga zaidi na masomo ya sayansi, kwani ni asilimia chache ya wanafunzi wa kike wanaingia katika fani za sayansi.
Mashirika mbalimbali yanaendelea kufanya juhudi kuinua wasichana katika fani hizo. Mwenzetu Idi Uwesu amefuatilia taarifa hii kutoka Dar es Salaam, yuko tayari kabisa kutuarifu.
Changamoto kama za kukatishwa tamaa kuwa hawawezi kusoma masomo ya sayansi, vishawishi na msukumo hasi kutoka kwa baadhi ya jamii kunatatiza safari ya wasichana wengi katika elimu ikiwemo masomo ya sayansi.
Kwa sababu kiukweli sio wanawake wengi wamejikita katika masomo ya sayansi, na kama jamii kuna huu mtazamo ambapo kwamba wanaume ndo wanaweza zaidi masomo ya sayansi kama engineering au daktari ama nini. Kwa hiyo kuna ile kwamba unasema mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa engineer, mimi nataka kuwa hivi. Mtu anakuangalia kwamba utaweza kweli? Kwa hiyo inavunja moyo kidogo, lakini ndio hivyo, inabidi ukaze mwendo na ufanye kile ambacho unataka kufanya na unatarajia kuwa katika maisha yako.
Kutojiamini, uoga ni miongoni mwa sababu zinazokwamisha ndoto kwa wasichana. Kubadili fikra na uthabiti katika kusimamia malengo yao kunaweza kuwapa msukumo zaidi.
Vishawishi vingi tunavyopata ni kupitia mitandao ambao tuko constantly online. Kwa hiyo ningeshauri watu wasipoteze dreams zao, wasipoteze ndoto zao za kuwa mtu fulani. Unaweza ukafika, unaweza ukafanya kazi. Vishawishi vipo, lakini vinaweza kukwepeka. Uzuri ni kuwa na malengo.
Waweke woga pembeni. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kila kitu kinawezekana. Yaani hakuna kitu ambacho hakina njia, hakina, kama hakuna mlango basi kuna dirisha. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unaweka woga pembeni, unajikusanya, unakuwa na positive mind, then unasonga mbele.
Hamasa na kuwaaminisha wasichana kuwa inawezekana kuwa katika fani za sayansi ni jambo la msingi. Mhandisi Upendo Haule wa shirika la STEMship linalohamasisha wasichana kusoma masomo ya sayansi anaeleza kuwa wanafanya programu za kuwatambua na kuwalea wanafunzi wa kike wanaosoma masomo hayo katika shule mbalimbali hapa Tanzania ili kuchochea hamasa kwa wanafunzi wasichana.
Mwaka jana zilikuwa ni shule 10, mwaka huu tumeweza kwenda kwenye shule, mpaka sasa hivi tumeenda shule 3. Dar es Salaam shule 2, mikoani shule 1. Mwaka jana tulifanya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Lakini kikubwa tunachokifanya ni kuwahamasisha, na bado tunakwenda na ile storytelling, kuwaambia kwamba sisi ni kina nani, tunafanya nini. Pamoja na hiyo tuna program nyingine zaidi. Tuna program za kuwatambua hawa mabinti ambao wanafanya vizuri kwenye masomo ya sayansi. Pamoja na kuwatambua, tuna program ambayo tunafanya nao bootcamp.
Hata hivyo, Umoja wa Mataifa unaeleza kuwa uwezekano wa wanafunzi wa kike kuhitimu shahada ya sayansi ni asilimia 18 tu, lakini wavulana wakiwa asilimia 37, huku changamoto zikiwemo za kutokuwepo na usawa wa kijinsia zikielezwa kuchangia hali hiyo. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kutufuatilia kupitia mtandao wetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Tutakupeleka katika chumba chetu cha habari kuangalia mengine yanayoendelea ulimwengu, lakini vile vile ni siku ya Ijumaa, tunayo matangazo ya michezo. Si mwingine Sunday Shomari yuko katika chumba chetu cha habari akijiandaa kuangalia na kupekuapekua kuangalia yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Tutakuwa naye hapa pa studio kwa ajili ya kutupasha. Usiondoke, tutarudi.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Sawa sawa kabisa, hivyo ndivyo mambo yalivyo katika Duniani Leo. Ni sehemu yetu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia tukuarifu mengi yanayojitokeza ulimwenguni. Na bila kupotezea wakati, mtazamaji, tunaelekea katika chumba chetu cha habari kuungana na mwandishi wetu kutupa yale yanayoendelea huko. Kwako Huba.
Ni Bwire.
Kwako Bwire, kumradhi.
Asante.
Endelea Bwire.
Ghana ambayo ni mzalishaji wa dhahabu, kakao na mafuta inafanya mazungumzo namna ya kulipa madeni yake wakati nchi hiyo inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa kiuchumi. Nchi hiyo ya Afrika Magharibi imefungiwa soko la kimataifa la mitaji wakati ikijitahidi kukabiliana na gharama ya deni ambalo linaendelea kuongezeka. Bodi ya utendaji ya shirika la kimataifa la fedha IMF iliidhinisha mkopo wa dola bilioni 3 mnamo mwezi Mei kwa ajili ya Ghana. Mkopo huo utatolewa kwa kipindi cha miaka 3 huku dola milioni 600 zikiwa zimetolewa mara moja. Mawaziri wa ngazi ya juu katika serikali ya India na Marekani wamefanya mazungumzo leo Ijumaa yenye lengo la kuimarisha ushirikiano wao juu ya namna ya kutatua changamoto za dharura za kilimwengu na kiukanda. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na mwenzake wa ulinzi Lloyd Austin na waziri wa mambo ya nje wa India Subrahmanyam Jaishankar na wa ulinzi Rajnath Singh wamehudhuria mkutano wa kila mwaka uliopewa jina la mazungumzo ya wawili kwa wawili. Mazungumzo hayo yanalenga kuimarisha ushirikiano na kuweka sera zinazofanana kuhusu malengo ya nchi hizo mbili katika eneo la Pacific. India na Marekani zilikuwa zinapingana wakati wa enzi ya vita vya baridi, lakini sasa zina ushirikiano mzuri ikiwemo wa kibiashara, ambapo Marekani inauzia India injini za ndege za kivita na ndege zisizokuwa na rubani. Rais wa Russia Vladimir Putin amefanya mkutano na viongozi wake wa ngazi ya juu katika jeshi la Russia, akiwemo waziri wa ulinzi Sergei Shoigu na Jenerali Valery Gerasimov na kuangazia vita nchini Ukraine. Picha zilizotolewa na Kremlin zimeonyesha Putin akiongoza mkutano huo katika makao makuu ya jeshi mjini Rostov. Mwezi uliopita Putin alitembelea kambi kuu ya jeshi mjini Rostov ambako aliyekuwa kiongozi wa kundi la mamluki Yevgeny Prigozhin alianzia jaribio la mapinduzi lililofeli mwezi Juni. Na wajumbe wanakutana katika kongamano la kila mwaka nchini Ufaransa kujadiliana masuala ya uhamiaji, mabadiliko ya hali ya hewa na hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Mkutano huo ni sehemu za juhudi za diplomasia zinazosimamiwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Wajumbe kutoka zaidi ya nchi 50 wanashiriki kongamano hilo, zikiwemo nchi kadhaa kutoka Umoja wa Ulaya, Marekani, Jordan, Misri na nchi za Ghuba. Maria, ni hayo tu.
Shukran Bwire, asante sana.
Karibu. Kuanzia Washington DC, Marekani,
Nairobi, Kenya,
mpaka Dar es Salaam, Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Africa yenye mafanikio.
Pasi kusahau tafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini,
teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Kongo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya. Hili ni jarida la wikendi.
Wapenzi wa michezo, bila shaka mko tayari kabisa kupata burudani ya michezo, naye Sunday Shomari. Kwako Sande.
Asante sana Mary Mgawe. Basi moja kwa moja tukianza kwenye kona hii ya michezo, mechi ya ligi ya kitaifa ya soka ya wanawake Marekani NWSL imetia saini makubaliano ya mfuko wa haki za vyombo vya habari wa miaka 4 wa dola milioni 240, ikiwa ni mara 40 zaidi ya makubaliano yake ya mwisho, katika ishara ya kuongezeka kupendwa kwa mchezo huo kwa upande wa wanawake, kwa mujibu wa gazeti la Financial Times. Mkataba huo wa haki za ndani utaanza kutumika mwaka ujao na utapanua mechi za ligi kwenye televisheni ya CBS ya Paramount, ESPN ya Disney na ABC, video ya Amazon Prime pamoja na Scripps Sports. Idadi ya michuano itakayoonyeshwa kwenye televisheni ya kitaifa itaongezeka karibu mara 4 chini ya ushirikiano kutoka 30 hadi 118 kila mwaka, kulingana na kamishna wa NWSL Jessica Berman. Mkataba wa sasa wa miaka 3 wa dola milioni 4.5 na CBS ambao ulitiwa saini mwaka 2020 unakamilika baada ya mechi ya fainali siku ya Jumamosi kati ya OL Reign na Gotham FC. Hii pia itakuwa mechi ya mwisho Kwa nyota wawili wakubwa katika soka la wanawake la Marekani, Megan Rapinoe na Ali Krieger, ambao wote wanastaafu kufikia hiyo siku ya Jumamosi. Na Ufaransa imemwita kiungo wa kati wa Paris Saint-Germain Warren Zaire Emery kwa mara ya kwanza, huku kinda huyo mwenye umri wa miaka 17 tu akijumuishwa kwenye kikosi kitakachomenyana na Gibraltar na Ugiriki katika mechi ya kufuzu michuano ya Euro 2024 na kocha Didier Deschamps siku ya Alhamisi. Kinda huyo amekuwa na kiwango cha kuvutia msimu huu akifunga mara mbili katika mechi 10 za Ligue 1 na amecheza kila dakika ya mechi 4 za UEFA Champions League za PSG. Kile anachoweza kufanikisha akiwa na klabu yake katika umri wake mdogo kinaonyesha uwezo mkubwa na ukomavu ulioimarika, Deschamps aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari. Zaire Emery alikuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kuchezea PSG alipocheza mechi yake ya kwanza msimu uliopita akiwa na umri wa miaka 16 tu, na Septemba alifanywa kuwa nahodha wa timu ya Ufaransa ya chini ya umri wa miaka 21 na kocha wake Thierry Henry. Na kwingineko, meneja wa timu ya Atletico Madrid Diego Simeone ameongeza mkataba na klabu hiyo ya La Liga hadi Juni 2027. Mwargentina huyo aliteuliwa kushika nafasi hiyo mwezi Desemba 2011 na ameshinda mechi 380 kati ya 642 alizocheza kwenye timu. Simeone ameongoza timu ya Hispania kutoa mataji 8 na ndiye meneja aliyefanikiwa zaidi. Mafanikio ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 53 ambaye alikuwa Atletico ni pamoja na kushinda La Liga mwaka 2014 na 2021, Europa League mwaka 2012 na 2018 na Copa del Rey mwaka 2013. Klabu hiyo pia imekuwa washindi wa pili wa ligi ya mabingwa chini ya Simeone mwaka 2014 na 2016. Atletico kwa sasa wako nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Uhispania na kileleni mwa kundi lao la ligi ya mabingwa, huku ikiwa imesalia michezo miwili tu. Na takriban wanariadha 6 wa Cuba wameomba hifadhi nchini Chile baada ya kuamua kusalia nchini humo kufuatia michezo ya Pan American mjini Santiago. Wakili wa wanamichezo hao Mijail Bonito anasema wanaweza kuhukumiwa kifungo cha hadi miaka 8 ikiwa maombi yao yatakataliwa na kulazimika kurejea nyumbani Cuba. Vyombo vya habari vya Chile viliripoti kuwa wanawake hao 6 ni wachezaji wa hoki na wa 7 ni mchezaji wa kuruka viunzi aliyeshinda medali ya shaba katika michezo hiyo iliyofungwa siku ya Jumapili. Visa vya wanariadha hao inaruhusu kubaki katika taifa hilo la Amerika Kusini hadi Novemba 12. Cuba inakabiliwa na mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi katika miongo kadhaa ambayo imechochea kuondoa kwa watu wengi katika miaka miwili iliyopita, hasa wengi wao wakiwa vijana. Takwimu rasmi zinaonyesha kwamba tangu mwaka 2022 wanariadha 187 wa hali ya juu na wanandondi akiwemo Andy Cruz wamehama nchi hiyo. Ni hayo tu basi, Mary Mgawe, nigeukie kwako Ijumaa ya leo.
Shukran Sande.
Asante sana.
Naam, na sheria iliyopendekezwa katika bunge la Kenya inaelekeza mfumo wa kupunguza utoaji wa kaboni, kuuza na kununua hati za kaboni ndani na nje ya nchi. Victoria Munga anaripoti kuhusu mtengenezaji mmoja wa Kenya wa majiko ya kupikia yaliyoundwa ili kupunguza kaboni. Kamiti Kibayasi anasoma taarifa kamili.
Kwa miaka mingi, Salome Kihara alitegemea sana kuni kama nishati yake ya kupikia hadi pale alipopata jiko hili lenye ufanisi zaidi linalojulikana kama Kuniokoa, ikimaanisha kuokoa kuni. Majiko haya basi yametengenezwa kuchoma kuni kwa ufanisi, hutumia kiasi kidogo cha nishati, lakini ni gharama kwa Wakenya wengi. Kihara alisema alikuwa na bahati kulinunua jiko lake kwa karibu 80% chini ya bei ya kawaida.
Nikaipata na 750. Tena nilikuwa nasikia venye inasevia watu pesa. Before singeweza kuinunua juu ilikuwa expensive sana. Sasa venye nilisikia kuna offer nika have to kukopa nikimbilie ile Kuniokoa.
Watengenezaji wa jiko hilo, kampuni ya Burn Manufacturing, hutumia hati za carbon kusaidia kupunguza gharama ambayo inaweza kufikia hadi dola 70 za Marekani nchini Kenya.
Carbon credit au hati za kaboni ni vibali vinavyowakilisha tani moja ya gesi ya carbon dioxide iliyoondolewa kwenye hewa. Vibali vinatolewa kwa makampuni au watu binafsi wanaotaka kusaidia katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa.
And we can quantify quite exactly, okay, before homes had our stoves, here's how much wood or charcoal they were burning.
Tunaweza kuhesabu kwa usahihi. Kabla ya nyumba kuwa na majiko yetu, tunaangalia ni kuni au makaa kiasi gani walikuwa wanatumia.
And then after they had a stove, here's how much wood or charcoal they're using.
Na kisha baada ya kuwa na jiko la kampuni yetu, tunaangalia ni kiasi gani wanatumia.
And we find that that is a reduction again somewhere in the range of 50 to 70%
Kunakuwa na upungufu wa kiwango cha asilimia 50 hadi 70 ya nishati inayotumiwa, na hiyo inaturuhusu kufanya hesabu ya upunguzaji wa gesi ya carbon ambayo huzalishwa.
fuel being used. And that allows us to also calculate the reduction in CO2 that's emitted.
Burn Manufacturing inapata hati zake kutoka kwa mamlaka ya kusimamia gesi ya carbon huko Uswizi inayoitwa Gold Standard, moja ya mamlaka ambazo zinathibitisha kuwa kampuni inachukua hatua za kupunguza carbon dioxide kutoka kwenye hewa.
And so we have to explain this newest version is actually
Hati hizo baadaye zinaweza kuuzwa. Kampuni ya Burn Manufacturing hutumia ufadhili wa hati za carbon kama ruzuku ili kusaidia kugharamia utengenezaji wa majiko hayo. Ripoti ya mwaka 2022 ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa kuhusu uzalishaji wa carbon inaeleza kwamba ingawa suluhu za kubadilisha njia za jamii za kutumia nishati zipo, hatua za pamoja za kimataifa pia zinahitajika. Wabunge wa Kenya hivi sasa wanajadili mswada ambao utaweka kanuni kwa biashara ya hati za carbon. Nchini Kenya, ufadhili wa hati hizo pamoja na masoko kwa sasa yanafanya kazi, lakini kukiwa na mashaka mengi ya kisheria. Mamlaka pamoja na wafanyabiashara wa carbon wanaamini kuwa mswada unaopendekezwa utaliweka soko la carbon kwenye msingi thabiti na kushawishi ubunifu zaidi kama vile majiko hutoa gesi kidogo ya carbon.
Shukrani Mkamiti Kibayasi kwa taarifa hiyo. Na kabla hatujakamilisha kabisa, basi nikusomee kwa ufupi tu baadhi ya habari ambazo tumekuwa nazo siku ya leo. Umoja wa Mataifa unaelezea mafuriko yamewabandua maelfu ya watu makwao nchini Somalia pamoja na mataifa mengine ya Afrika Mashariki kufuatia kipindi cha ukame cha kihistoria kilichotokea mara moja katika karne. Habari nyingine ni kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekiambia kituo cha utangazaji cha Fox News Alhamisi kwamba Israel haina nia ya kuiteka, kuikalia au kuitawala Gaza. Lakini taarifa nyingine ni kwamba mkuu wa bunge la chini la Madagascar ametoa wito wa kusimamisha uchaguzi mkuu wa urais wiki ijayo baada ya kuwepo wiki kadhaa za mikutano ya kupinga. Christine Razanamahasoa anayeongoza kundi la upatanishi ili kutoka kwenye mzozo wa kisiasa ambao umedumu kwa wiki kadhaa amesema hali ya sasa katika nchi hiyo hairuhusu uchaguzi huru. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, naendelea kukusihi sana, tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com, ambako kule utakutana na taarifa nyingine za redio na televisheni pia. Leo katika kipindi cha Kwa Undani tutakuwa naye Harrison Kamau na Sunday Shomari katika matangazo ya redio. Wafuate kule. Tukutane tena Jumatatu panapo majaliwa. Kwa hivi sasa, usiku mwema.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.